Mimi leo nimekuja ninafurahi sana, nimefurahi sana kwa sababu kama mkuu wa mkoa unaingia alafu unakuta matokeo chanya na mazuri kama haya, yananifurahisha. Naomba basi kazi nzuri mlioifanya msije mkakwama njiani alafu ikaonekana mkuu wa mkoa amekuja mpya alafu matokeo yameshuka. Umesikia? Injinia hatari. Na wewe ni hatari kweli, na mimi nimefurahi kwamba jina hilo, wewe ni hatari katika kazi sana. Pamoja na mainjinia wa wilaya, mameneja wetu katika wilaya, mnafanya kazi nzuri sana. Na sisi katibu tawala tufanye pati ya kuwapongeza hawa na kuwapa vyeti ili itoe fundisho kwa wengine, taasisi zingine na wafanyakazi wengine wote wa mkoa wetu waweze kujua kwamba ukifanya vizuri pia unathaminika na unaheshimika. Sio kila wakati wanafanya vibaya basi tunawapa adhabu. Wakifanya vizuri pia waone kwamba wameheshimika. Kwa hivyo naomba niwashukuru na nimefurahi kwamba nakuja kuja kushuhudia sasa ukabidhiwaji wa mabomba haya yaende katika wilaya zetu, yaweze yakafanye kazi ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anategemea ifanyike, na kama alivyosema kwa waziri wa maji, ukinizungua na mimi na yeye atamzingua. Kwa hivyo sisi hatutaki kuzinguana, hatutaki tumzingue mama, na naomba tufanye kazi vizuri, matokeo yafanyike, yaonekane, wananchi, rais atakapofika tusipate bango lolote la kero ya maji, itokee tu yale ambayo yako nje ya uwezo wetu. Na mimi kwa mafanikio haya pamoja na fedha hizi ambazo zimetolewa ambazo zitasaidia sasa, na mmepata ya mabomba, tunaenda kuongeza mtandao mkubwa zaidi. Lakini nitamwomba Mheshimiwa Waziri wa Maji akija hapa Tabora aje kuwapa mkono na atambue kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na RUWASA hapa Tabora. Ndugu washiriki wa hafla hii, nimefurahi sana kupata fursa hii ya kukabidhi na kushuhudia ukabidhiwaji wa mabomba haya ambayo RUWASA mmenunua kwa ajili ya ujenzi wa miradi na kuongeza mitandao ya maji huko vijijini wenye urefu wa jumla ya mita 160,000. Mimi nashukuru katika baadhi ya maeneo ya miradi ya maji tuliyopita, hasa tukiandaa katika kupitisha kukaguliwa na mwenge wetu wa uhuru, miradi ya maji kwa kweli imenifurahisha. Sikufika mahali ambapo nikaona hakukuwa na thamani ya fedha katika mradi ama kazi ilikuwa hafifu. Muendelee kuzingatia hayo.
Mamlaka hii mpya, na kimsingi kama ambavyo umepata taarifa za awali, imekuwa ikifanya vizuri pamoja na uchanga wake, na ndiyo maana utaona imeongoza katika miradi ya lipa kwa matokeo. Lakini vile vile kwa mamlaka ambayo ofisi yako na wewe mwenyewe umepewa kisheria, tumeendelea kuisaidia kuilea, na rasilimali zote ambazo zilikuwa zinapita.
Zile taarifa huwa wanakuja kufanya verification kwenye field, wanatembea kwenye maeneo yetu, wanaangalia, je, kuna uhalisia ya hiki ambacho tumeletewa na tunachokiona hiki. Kwa hiyo wakijiridhisha, ndiyo ambavyo wanaweza kutupatia fedha hizo. Lakini pia wanakuja kuangalia idadi ya vituo vinavyofanya kazi. Intention ya programu hii ni kuhakikisha kila kituo kiwe kinatoa huduma ya maji, kiwe kinahudumia wananchi wetu wa vijijini. Sasa wanapokuta kituo kinafanya kazi, kinachofanyika ni kwamba kila kituo ambacho kimeonekana wakati wa uhakiki wao kinafanya kazi huwa kinapewa paundi 300, na ndiyo chanzo cha fedha hizi za PBR. Kwa hiyo kwa miaka hii miwili mfululizo mkoa wetu umeonyesha kufanya kazi vizuri. Kwa mwaka wa 19-20 walipokuja kufanya uhakiki wao tulikuwa tuna vituo 2149 katika mkoa wetu wa Tabora, na hivyo kufanya mkoa wa Tabora kupata jumla ya shilingi bilioni 2,289,821,748. Na sehemu ya fedha hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndizo ambazo zimetumika kununulia mabomba haya, jumla ya shilingi milioni 461,790 na shilingi 90.
Na kupitia fedha hizi shilingi bilioni 2 na 89 tunatekeleza jumla ya miradi ya upanuzi na ukarabati ipatayo 30 katika halmashauri zetu zote za mkoa wa Tabora. Na baada ya kusema hayo, walipokuja kutupima tena kwa mwaka wa 2021 mkoa wetu umebainika kuwa na vituo 7,000 kutoka kwenye vituo 2149, na hivyo tunataraji sasa kupatiwa shilingi bilioni 4 kutoka kwenye bilioni 2, bilioni 4,052,346,656 na senti 65. Na kwa matokeo haya mkoa wetu umejivuta kwa sababu wanapima wana renki kimkoa pia. Katika hii bilioni 2 mkoa wetu ulikuwa wa 13, lakini sasa hivi mkoa wetu umeshika nafasi ya pili.
Hafla iliyofanyika muda mfupi uliopita kwa kukabidhiwa mabomba haya ambayo yamenunuliwa kwa kutumia programu ya Lipa kwa Matokeo awamu ya 4 yatatuongezea ufanisi mkubwa sana wa utekelezaji miradi kwenye halmashauri zetu. Tuna miradi inayoendelea, lakini vile vile hapa katikati kumekuwa na changamoto ya gharama kubwa ya uingizaji wa maji kwa majumbani kwa wale watu wanaotaka kuvuta maji majumbani. Kwa kupokelewa kwa mabomba haya na vifaa hivi, kwanza kutafanikisha ile miradi ambayo imeshaanza kutekelezwa kukamilika kwa wakati, kwa sababu matenki yameshajengwa, magati yameshajengwa, zilikuwa zinasubiriwa bomba. Sehemu ya bomba tumeshapokea, kwa utekelezaji wake na maana utafanikiwa kukamilika kwa wakati. Lakini vile vile itapelekea kupunguza gharama za uvutaji wa maji majumbani kwa wananchi wetu wa mkoa wa Tabora kwa ujumla wake, kwa sababu tuna wilaya 6 na kila wilaya imepokea vifaa hivi. Kupitia programu hii tumepokea bomba, lakini kuna mita ambazo zimeagizwa na zenyewe tutapokea. Kwa hiyo vifaa hivi kwa pamoja, bomba, mita ambazo zitatolewa kwa gharama nafuu kuliko ilivyokuwa hapo awali, na mwisho wa siku mwananchi wa kawaida atajikuta amegharamia gharama ndogo zaidi, kwa sababu serikali kwa ujumla wake kupitia programu hii imenunua na kufadhili baadhi ya vifaa vingine ili kumpunguzia gharama huyu mwananchi wa kawaida aweze kuingiza maji majumbani. Tunaposema RUWASA maji bombani, tunataka tuondoke kwenye matumizi ya maji kutoka kwenye gati au kituo cha kuchotea maji, mtu avute maji nyumbani kwake kumrahisishia shughuli zake za kila siku, lakini aweze kuokoa muda ambao alikuwa anautumia kwenda kuchota maji kwenye gati, aweze kutumia ule muda kufanya shughuli zingine za kiuchumi katika eneo lake alipo.
Waambie basi kazi iendelee. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! RUWASA maji bombani. Nashukuru sana.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.